Mambo ni vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mnakifanya. Moja kati ya trending habari huko kwa social media ni kile ambacho kinaendelea baada ya video za utupu za ngono kuvuja za kwake mama mzazi wa Wema Sepetu pamoja na msanii wa kizazi kipya Lulu Diva. Of course zimesikika story nyingi sana behind the scene, tunasikia mambo mengi sana, lakini pia imetajwa chanzo cha video hizi kuvuja ni namna ambavyo Mama Wema kamsaliti Lulu Diva, cause tunajua Lulu Diva kafiwa na mama yake mzazi, na so Mama Wema ndo amekuwa kama mama yake mzazi, muda mwingi sana anakuwa karibu naye akijaribu kuhakikisha anamguide, lakini pia Mama Wema Sepetu ametumia udhaifu huo wa Lulu Diva kumuumiza kinoma noma, na hili bana limehappen baada ya Lulu Diva kupata bonge moja la bwana ambaye yupo Marekani, lakini pia bwana alikuwa anamtaka Lulu Diva asifanye biashara ndogo ndogo, kwa sababu tunafahamu Lulu Diva ana Diva Buchani na amekuwa akipambana sana kwa vibiashara vya hapa na pale. So jamaa alitaka kubadili maisha ya Lulu Diva na akabidi amwambie asifanye biashara ndogo ndogo. So Lulu Diva ikabidi akamuombe ushauri Mama Wema Sepetu kama mama yake, cause yeye tunafahamu mama yake katangulia mbele za haki. So akaona mtu mzima ambaye angeweza kumshauri si mwingine bali mama yake Wema Sepetu. So akaanza kuzungumza na Mama Wema Sepetu, akamwelezea situation ilivyo, na Mama Wema Sepetu akataka kumjua bwana. So Lulu Diva akamwaga details za kutosha tu za jamaa, na mama baada ya kupewa details kumhusu jamaa na akasikia change zipo bana, akaanza kumtaka bwana wa Lulu Diva, akamtongoza na mwisho wa siku akamkandia Lulu Diva kwamba ni malaya sana, ana wanaume kibao, na akamwambia asiwe naye kwa sababu Lulu Diva atamuua kinoma noma. So bwana akawa anaona ni kama figisu figisu tu hivi, lakini pia mwisho wa siku Mama Wema Sepetu akaona jamaa hamwelewi hivi, akamrekodi Lulu Diva akiwa anamzungumzia yule jamaa vibaya. So baada ya kumtumia zile voice note za Lulu Diva akimzungumzia vibaya na akimsifia mwanaume mwingine, jamaa akakasirika sana, na ndipo akaamua kuwa kwenye mahusiano na Mama Wema Sepetu. Na baada ya hilo jambo kutokea, akawa anaomba video call za Mama Wema Sepetu lakini pia za Lulu Diva. So akawa na video za wote, Mama Wema Sepetu na Lulu Diva. Na mwisho wa siku jamaa baada ya kuona wote wamempiga chini, akaamua sasa kuzimwaga, akimwambia Lulu Diva asimletee pigo za kipumbavu. So akamletea, na kwamba hizi video zilizovuja ni cheche tu, lakini kuna zinginezo nyingi za kutosha zikiwaonyesha wote wamesalitiana, alafu wamejikuta wanatumbukia kwenye kaburi moja, kufa kufaana. Mama Wema Sepetu baada ya kupata taarifa za video zake za utupu kuvuja, alipata mshtuko sana na akalazwa hospitali. Lakini pia same goes to Lulu Diva, alikunywa mpaka sumu kwa kutokuamini kama utupu wake umeliki kinamna hiyo. Pressure ikapanda. Lakini pia hata Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu baada ya kupata story na taarifa zinazomhusu mama yake akawa kwenye hali mbaya, hakuamini kama kile ambacho kimemkuta mama yake mzazi ni kweli ama kasingiziwa. Kiufupi, kuna vitu vingi sana behind the scene, yanasikika mambo mengi sana kuhusiana na kila kitu, na vitu vyote ambavyo vinaendelea kusikika vinaendelea kufanya stori za hapa na pale kuibuka. Of course Lulu Diva kapata depression zaidi kwa sababu alikuwa na bwana ambaye anamweka mjini, yani sponsor ama sponyo. Sasa sponsor alikuwa anamlipia Lulu Diva kodi na kila kitu, lakini baada ya video zake kuliki na story ambayo ilisikika, jamaa amepotea, kaondoka, kaachana na Lulu Diva, na Lulu Diva ameshindwa kuamini kama kila kitu kimeharibika in a blink of eye, so ameamua kunywa sumu ili kujitoa uhai. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba walimuwahi kumsaidia na akalazwa hospitali.
Na ndio maana pia stori zimeendelea kusikika kwa wingi sana kwa social media, lakini pia zinazosikika zimeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo umegoma kutosha hivi. Lakini licha ya vitu vyote ambavyo vimetokea, watu wengi wanajiuliza, je, mama Wema Sepetu na Lulu Diva umama na mtoto utaendelea kuwepo, na vipi pia hili linaweza likaathiri uhusiano wa karibu uliopo baina ya Wema Sepetu na Lulu Diva? Kwa sababu tunawafahamu hawa wawili walikuwa wanapatana sana na walikuwa wanapendana kinoma noma. Muda mwingi utamuona Lulu Diva na Wema Sepetu pamoja, jambo ambalo lilikuwa linapelekea baadhi ya watu kudai kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na vitu kama hizo. Na anyway, mie hapa sijaja kuzungumzia hayo mambo. Kilichonileta hapa kuzungumza na nyinyi kuhusiana na kila kitu ni yale ambayo yanaendelea kutrendi kinomanoma kwa social media, yakihusisha video za utupu za mama Wema Sepetu pamoja na za kwake Lulu Diva ambazo zimeliki siku moja. Hii ni video ambayo kipindi hiko mambo yako vizuri sana baina ya mama Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva, lakini pia wakiwa na Wema Sepetu na dada yake Wema Sepetu akifahamika kama Nuru Sepetu. Momenti za furaha ambazo zimetoweka ghafla ghafla kwa sababu ya tukio ambalo amelifanya mama Wema Sepetu la kumgeuka mtoto ambaye alimchukulia kama mama yake, alafu mwisho wa siku yeye akaishia kumlet down. Mambo yamekuwa mengi sana, zinasikika stori nyingi sana kwa social media ambazo zimeendelea kusababisha stori za hapa na pale ziendelee kushika hatamu kwa social media. So kwa sasa sijui kitakwenda kutokea nini, lakini kitu kimoja tu ambacho mie kwa uhakika ninacho na kijua kabisa ni kwamba endapo nitafahamu kuna lolote jipya limetokea, as you know, mimi nitakachokifanya nitarejea hapa kuhakikisha na kujuza pia wewe ambaye umechukua muda wako na kuja hapa kunifuatilia uweze kukifahamu. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa kwa uwazi ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu kwa sasa sina la kusema zaidi ya kuaga.